Kule juu, baada ya mafunzo yanayomalizika kesho ya mkoa, tunaingia ngazi ya tatu, ni ya wilaya. Mimi ningewashauri wakuu wa wilaya wote wafungue yale mafunzo tarehe 29. Yanaanza nchi nzima tarehe 29, ndio hatua ya tatu. Na mkifika mnaangalia pia wanaendeleaje. Na tipu nyingine, hawa tunataka mabalozi wa nyumba kumi, msiwasahau hao wanaenda house to house jamani.
Ndugu zangu viongozi wa dini, jambo hili ni muhimu mno mno mno, haswa kwenye kupanga planning na mgao wa rasilimali. Hili la sensa la viongozi wa dini mimi nimeliona, mmekuwa mkikumbuka kutoa salamu hizo. Kwa niaba ya serikali nawashukuru sana sana. Na pamoja na viongozi wa dini wapo wadau wengine.
Mara hii karani wa sensa atakuja na kifaa kidogo tu kama simu yako janja hiyo, ambao hayo madoroso maswali yamo ndani ya hicho kifaa. Kwa hiyo hii ndio tofauti moja kubwa. Lakini jingine ni kwamba huko nyuma tulikuwa tunatoa matokeo ya sensa katika ngazi ya kitaifa, mkoa na wilaya. Lakini katika sensa ya mwaka huu matokeo ya sensa yatatoka mpaka ngazi ya kitongoji.
Sensa hii ni sensa bora zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa tukizingatie ni kwamba sio hesabu ya watu tu, hesabu ya watu itakayokuwa sahihi. Tunatafuta usahihi wa hiyo hesabu. Kwa hiyo tujipange katika hesabu ya watu na makazi, lakini kwa usahihi ndio kitu bora zaidi. Tanga hatutaiangusha.